IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambapo polisi waliwapiga risasi na kuwaua watu sita katika kaunti ya Migori. Inadaiwa sita hao walikuwa miongoni mwa watu waliovamia kituo cha polisi cha Isebania mnamo Alhamisi wakiwa wamejihami kwa mapanga na mawe.
Katika taarifa, IPOA imesema ilifahamu kisa cha ufyatuaji risasi katika kituo cha polisi cha Isebania katika kaunti ndogo ya Kuria Magharibi, ambapo watu sita waliripotiwa kuaga dunia na wengine wakajeruhiwa vibaya. Ofisi yetu ya kanda ya Kisumu katika hoja yake Ijumaa asubuhi ilituma kikosi cha kudadarukia masuala ibuka kuanzisha uchunguzi kuhusu vifo na majeruhi. IPOA pia inatoa wito kwa umma kudumisha amani na kufuata sheria wakati mamlaka inapochunguza swala hilo, yasema sehemu ya taarifa ya mamlaka hiyo iliyotiwa saini na mwenyekiti Anne Makori. Alibainisha kuwa IPOA itapendekeza kushtakiwa kwa askari polisi yeyote atakayepatikana ana hatia ya kutumia silaha zao vibaya. Baada ya kukamilisha upelelezi wake, mamlaka itachukua hatua zinazofaa ikiwa ni pamoja na kupendekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kushtakiwa kwa mtu yeyote atakayepatikana na hatia. Katika uchunguzi wake wote, IPOA haina upendeleo, inahakikisha haki na uwazi. Raia hao wenye hasira, kulingana na polisi, walikuwa kwenye msafara uliokuwa umetoa mwili wa mkazi mmoja kutoka kwenye hifadhi moja ya maiti. Lakini walipofika kituoni, walikivamia wakitaka majibu ni kwa nini kumekuwa na visa vya utovu wa usalama katika sehemu hizo. Walianza kuyavunja madirisha na milango ya kituo hicho huku wakiwa na lengo la kuiba bunduki na kuwafungulia waliokuwa kwenye seli, kulingana na ripoti ya polisi. Kwa kuona wamezidiwa nguvu na ghala la silaha limevamiwa, polisi hao walifyatua risasi kujaribu kuwatawanya, lakini wakadai kwa bahati mbaya risasi hizo zilileta maafa. Ripoti ya awali ya polisi wa Migori ilionyesha kuwa mmoja wao aliyekuwa akisimamia pahala silaha zao zilihifadhiwa alijeruhiwa jicho katika vurumai hiyo. Walioaga dunia walipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya St Akidiva Midira Mabera. Brian Mwai, Look Up TV.